Bwana, mambo vipi mdau? Nipo kama kawaida kwenye kijiwe cha dhahabu. Sasa hapa nipo na brother, nimekutana naye nikapiga naye story mbili tatu, nikaona kwenye ile story ninazopiga na brother inabidi nao uzisikie, maana kama mimi nimesikiliza nimejifunza kitu. Kwa hiyo nikatamani leo umsikilize brother, ujifunze kitu kupitia hichi kitu ambacho mimi nimesikia kwa brother. Brother, mambo vipi?
Safi, hali vipi?
Ah, fresh bwana. Brother, mimi naitwa Almas Salum. Wewe mwenzangu unaitwa nani brother?
Bwana, mimi naitwa Suleiman Saidi Konde, ni mkazi wa kijiji cha Tambani, tunasema ni maarufu watoto wa Ulega.
Ulega, ndio mitaa yenu hii kwa hiyo.
Mitaa yenu wa Ulega, sisi watoto wa Ulega, watoto wa Kizaramo.
Sasa brother, kuna zile story ulinipigia zile nikatamani na mtazamaji wangu azisikie, naona kama zina kitu hivi. Hivi kwa nini wazee wa zamani walikuwa wanatukataza kwamba mamako akifunika chakula usifunue, na chakula ambacho kimeandaliwa na ambacho hujui kama cha kwako sio cha kwako, una mamlaka ya kukishika mpaka aje mkubwa akuruhusu? Hivi kwa nini walikuwa wanaweka mambo yale, au ni uchoyo tu?
Hapana. Yaani ukizungumzia kwamba chakula kilichofunikwa kwanza ni siri. Siri ina mambo mengi. Siri ina mambo ambayo vitu ambavyo baadaye vikitolewa ndio utatambua. Kwa sababu mzazi anafunika kitu ni sawa sawa, ukienda kufunua atakuwa kama umemvua nguo. Kwa sababu yeye katengeneza siri, wewe umeenda kuifunua. Then baba, mtoto, kila mtu ana nafasi yake na vitu vyake alivyokuwa ameandaliwa. Kichakula cha mtoto ambacho anatakiwa kuandaliwa ni mtoto, na chakula cha baba kinatoka kwa baba, ila maulizo yanakuja kwa mzazi mwenyewe ambayo ni mama yako. Then wewe kama wewe ukitokea katika mazingira ya porini, utajua jinsi gani thamani ya mama na heshima yake utakayokuwa amemtunzia. Na kama utakuwa umetokea ambao katika nafasi za mjini mjini, hautojua hiyo, kwa sababu siri ya wazazi wa zamani, kuna vitu ambavyo wametengeneza kwamba nini cha kumheshimu mtoto, nini cha kumheshimu mzazi, nini maana ya kujua mzazi. Hivi vyote vitu ambavyo vina mgawanyiko. Mtoto umezaliwa, mzazi umezaa, mtoto unalelewa na wazazi wako, na maana mzazi wako atakupa mafunzo ambayo yaendelevu. Kuna kitu cha uhai na kufa na matatizo juu yapo. Hivi vitu vinakuwa vimegawanyika sehemu nyingi sana, kwa sababu mzazi anapokuambia usifunue kwa chakula kilichofunika mimi, utatoa siri yangu mimi. Kwa hiyo mimi nitamwandalia baba yako, kama nimemwandalia kidogo, kama nimemwandalia kwamba na mapenzi naye. Ukija kula wewe, mapenzi yataendelea kwa baba yako na kwa wewe, na mara sikufunzi utakuja kutoa vibaya. Hata kuna mtu umefunikwa kwa watu utafunua. Ndicho ambacho tunapokuwa wazee wa zamani watuelekeze vitu kama hivyo hapo.
Ah, manake mimi kidogo nilikuwa naelewa tofauti, yani kwa naona kama wazee zamani kama wana uchoyo hivi, yani kwa maana kwamba anampendelea baba kuliko wewe. Kwa kumbe hiyo ndio maana yao. Ndugu yangu mtazamaji wa kipindi changu cha Kijiwe cha Dhahabu, leo umsikilize brother huyu, kwa sababu maneno yake naamini ukiyasikiliza utaelewa. Maanake tunasikia tu usifunue, usifunue, hatujui maana yake nini. Kwa hiyo brother anajaribu kutudadavulia tuelewe kwa nini wazee wanatukataza tusifunue kitu ambacho kimefunikwa na mtu ambaye sio wewe. Kwa hiyo brother, mimi nashukuru kwa time yako na asante sana, na naamini funzo ulinipa mimi na funzo ulompa mtazamaji wetu, naamini amelipata na litamsaidia kwa leo, kesho na siku nyingine.
Mimi nashukuru sana, ili anakuambia tena, tutakutana na tena na tena ili uelewe kitchen party na mkole kimefunza nini katika jamii, kimeharibu nini katika jamii. Tukija kusema jando, jando ni mwanamume kupatiwa suna, aliyepata suna kuishi porini na aliyepata suna kuishi na majumbani. Hawa wana mafunzo mawili tofauti. Tukikutana baadaye tutaelezana kipindi kijacho.
Ah, naona kama unipe, maanake muda ninao, yani mimi nashukuru Mungu muda ninao. Kwa hiyo hebu kidogo nielekeze hii jando la porini na la mjini, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo jando la mjini linakuwaje na la porini linakuwaje?
Tukizungumzia jando la porini ni mafunzo ambayo unapewa tofauti na kuwepo kwa mama yako. Unapopata suna wewe unapelekwa porini, na maana toka unapopata suna mpaka unapotimia kukamilisha, yani ule wanaume wako wewe, kwamba tayari umepata suna, wewe unakuja kufanyiwa sherehe nyumbani. Na maana unapoenda kupata suna siku ile mama yako anatengeneza kilio, hajui kama uko hai kama umekufa. Kwa hiyo anaporudi anafurahia sana, lakini mafunzo anayopewa kule, yule mzazi aliyekuwa analia yule anategemea kwamba ulichofunzwa kule ni cha kumheshimu yeye, machozi yake ambayo pale katika kukuzaa na machozi yake ukaenda kupatiwa suna, haelewi. Na maana kuja pale anatumai kwamba kweli mwanangu amekuwa. Kwa hiyo anapotoa maelekezo au kwa maelekezo utakuwa unaheshimu. Anapofika baba unampa heshima yake, unapomkuta jirani amerudi unatakiwa umpokee. Lakini kizazi cha sasa hivi aisee, anapokuja mzazi wa mtu umepokea mali yake, ataona sasa wewe unakulikimbiza. Ataona sasa kwamba haya mazingira kapata wapi? Huyu mtoto wa nani? Kweli huyu mtoto kutoka katika nyumba ya watu. Kwa hiyo 75% tunakuta na yale kafunika mama, wewe ufunui mpaka anaporudi, hata kama njaa nauma vipi, mama mimi nataka chakula, ndio anapokuambia nenda kafunue chungu fulani.
Sasa hivi unajua mimi hivi kweli mambo ya jando ya porini bado yapo kweli?
Yapo
Mimi sioni, manake tunaona tu hospitali wanafanya kwa yale mambo bado yapo kwa unataka kuniambia.
mambo yapo yanaendelea kuendelea, asili haifi, ila sisi tunataka kuiacha asili. Leo hii mtoto anapozaliwa kuna maji anapewa baada ya kumaliza siku 7, anasema tunaitwa kumbo. Kumbo mtoto anakogeshwa kutolewa katika tumbo la mama yake, akishakana na siku 7 anakogeshwa dawa, anawekwa pale ili mtoto asiwe mlinzi, asiwe mtoto jinganizi kwa mlezi wake, ili maisha yaendelee. Lakini asili imeamini na vitu vinafanyika mpaka leo, mpaka kesho, mpaka vizazi vyetu, kwa sababu tunaitunza asili yetu, tunaendeleza asili yetu, na watu wanazidi kutapakaa kuyafanya yale pale. Wewe uko mjini utayaona, lakini vijijini yanaendelea. Ipo siku nitakwambia mwandishi wa habari, twende tukatizame yanayoishi vijijini. Leo chakula kinachopikwa katika chungu nadhani hakina utamu kama chakula kinachopikwa katika sufuria, hakina utamu zaidi katika chungu, kwa sababu kinapikwa ndani ya udongo. Hakipoteze ladha, kinaongeza ladha, kwa sababu chungu kama chungu kinazidi kuchemka kutoa mafuta, lakini sufuria inakausha mafuta. Utamu wa nyama ya mchemsho ambayo inapikwa katika chungu tofauti na nyama ya mchemsho katika sufuria, kwa sababu haitengenezi ladha. Udongo umechimbwa chini, umeota mzizi, kuni ikachemshwa, nyama ikakaa vizuri, kuna ladha pia inapatikanika.
Bwana umesikia? Inabidi sasa hivi nyumbani kwako uweke chungu. Mambo ya sufuria achana nayo kabisa. Maana kwamba nini unaoniambia brother? Na mimi leo nyumbani ikifika inabidi ninunue chungu. Mke wangu mambo ya sufuria inabidi aachane nayo. Ah brother, asante, unanipa vitu vingi ambavyo kiukweli mimi navisikia kwanza leo. Kwa sababu mimi nilikuwa nachukulia kwamba sufuria na chungu kwa sababu vote havivuji ni vitu sahihi, lakini kumbe nimegundua sufuria na chungu vina utofauti kwenye vyakula vyake. Sasa lazimu leo nikirudi nipitie pale ninunue chungu, nimwambie mke wangu nataka nyama hii unipikie kwenye hiki chungu, alafu kesho nitakupigia simu nitakwambia brother, maneno yako yana ukweli ama hayana ukweli. Ila nashukuru sana
Asante. Nyongeza, unaifahamu binzari?
bizari mimi naionaona
Kizazi kipya.
pia mpya mimi naiona tu,
Binzari ni majani ni unga fulani huko wa njano. Leo akina mama mpaka usoni, lakini ile binzari ina ladha yake. Zamani mchuzi bila kutia binzari utauliza. Leo umeweka hoho, sio umeweka nini, lakini binzari
lakini sasa hivi si ndo kuna hiyo wanaita Royco.
Royco ni mchanganyiko wa kemikali, lakini binzari automatically inaikuwa kama tangawizi, inalimwa, inatengenezwa, ni vitu vya mitishamba vile vile, uboreshaji wa mwili wa mwanadamu
Bwana brother ana vitu huyu, hebu usitoke, maana yake kanitoa kwenye chungu nini, sasa hivi anakuja kuna kwa hiyo kuna brother, kati ya binzari na Royco, binzari ni bora kuliko Royco.
75% kulingana na vizazi. Leo ukikuta kama mimi na mvi kama mimi hivi, ukiuliza binzari nakwambia ni kitu bora sana.
Eh. Bwana, siku nitaandaa kipindi, nitapika mchuzi wa Royco, alafu nitapika mchuzi wa binzari, alafu nitaalika watu waje wale, alafu nitasikiliza maoni yao, upi bora na jibu watakalotoa. Nitanyanyua simu, nitampigia brother, nitamwambia. Kwa hiyo nimekutana na brother leo, nimegundua kuna vitu vingi, yani nahitaji nipate muda, maanake leo tumekutana juu kwa juu, lakini nimegundua brother ana vitu vingi sana. Kwa mpenzi wangu mtazamaji wa kipindi changu cha Kijiwe cha Dhahabu, usikate tamaa, usichoke kusubiria. Kuna siku nitakutana tena na brother na namfuata kwake. Naamini nikifika kwake nitakaa chini na nitasikia vitu vingi kutoka kwa brother. Brother bwana, mimi nashukuru.
Asante sana, asante sana,
Brother nashukuru, tutaonana tena, nitakuja nyumbani. Maanake nimegundua natakiwa nipate muda mwingi sana kwa sababu vitu viko vingi sana.
asante, asante sana. Karibu sana upate vya kale.
Haya bwana, sisi tunawaaga, mimi na brother, sisi tunawaaga kwa herini.
Asante.